Asante sana Baba Askofu kwa kunipa fursa hii ya kuuliza swali kwa niaba ya wasikilizaji wa 98.1 Wapo Radio FM, watazamaji wa Wapo TV pale YouTube, lakini wafuatiliaji wa ukurasa wa Bishop Sylvester Gamanywa pale Facebook, halikadhalika wasomaji wa gazeti pendwa Msema Kweli. Baba Askofu, hongera kwa siku nyingine tena katika operation ya Hakuna Lisilowezekana.
Asante sana.
Siku leo ninalo swali kwa niaba ya wote ambao wanafuatilia matangazo yetu.
Naam.
Na swali hili linahoji, Askofu, kuna watu wanaokoka na kujazwa Roho Mtakatifu, lakini bado wanaendelea kuwa na pepo wachafu. Sasa inakuwaje mtu awe amejazwa Roho Mtakatifu na wakati huo huo pepo wanaendelea kumtesa?
Kuna sababu nyingi zinatofautiana kati ya mtu na mtu. Kwa hiyo hakuna jibu la moja kwa moja, lakini kwa uzoefu wangu katika huduma za Injili na hasa za maombezi ya kufunguliwa katika pepo wachafu, utafiti ambao nimefanya kwa uzoefu huo, naweza kutaja sababu tatu, lakini kabla sijazitaja nitangulize kusema jinsi tulivyoumbwa na tunapookolewa kitu gani kinafanyika wapi katika maumbile yetu, na ni kwa nini tunatakiwa kuwa makini baada ya kuanza maisha ya wokovu kuingia kwenye mchakato wa toba na maisha ya utakaso. Mungu ametuumba katika hali ya utatu. Tuna miili, tuna nafsi, tuna roho. Katika tukio la kuokoka au la kuzaliwa mara ya pili linafanyika katika roho zetu. Tunakuwa tumezaliwa upya, tumetakaswa, tumetakasika, tumekuwa watakatifu kabisa katika roho zetu. Changamoto kubwa inakuja kwenye nafsi. Nafsi zetu, tunaposema nafsi ni mchanganyiko wa vitu vitatu: akili, hisia na utashi. Na katika nafsi ndipo tunapofanya maamuzi ya mabadiliko, na toba ndipo inakofanyikia, na mchakato wa mabadiliko unatakiwa uanze kwenye nafsi. Kwa hiyo baada ya kuzaliwa mara ya pili katika roho, nafsi inatakiwa ingie katika mchakato wa kubadilishwa, kama anavyosema katika Warumi 12 mstari wa 2 kwamba mfanywe upya nia zenu, akiwa na maana ya akili zenu. Mchakato huo usipozingatiwa, mtu anaweza akawa rohoni ameokoka vizuri, na tunapojazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakuja kujaa katika roho, sio katika nafsi. Na lengo la kujaa katika roho ni ili roho ipate nguvu za Roho Mtakatifu, lakini wakati huo huo nafsi nayo ipate kutakaswa na neno la Kristo, ili sasa yale maisha ya ukamilifu katika wokovu na uhuru katika nguvu za giza uwe umetimia. Kama mchakato huo haukufanyika, vitu vinavyosababisha pepo kuendelea kumtesa mtu, hata kama amezaliwa mara ya pili katika roho yake, hata kama amejaa Roho Mtakatifu, tena mimi kiwango cha ujazo hicho huwa ni kile cha kuanzia. Ile kujazwa Roho Mtakatifu na kusema kwa lugha dakika 5, ile tu umeguswa na nguvu za Roho Mtakatifu, lakini sio kwamba umejaa Roho Mtakatifu. Ujazo ni kitu kingine na kuguswa ni kitu kingine, na hilo ni somo jingine pia. Sasa kuna mambo matatu ambayo nataka nielezee yanayoitwa kutokukamilika mchakato wa toba na maisha ya utakaso. Kusoma katika Matendo 26 mstari wa 19 mpaka 20 anasema, kwa hiyo Mfalme Agripa, sikuyaasi yale maono ya mbinguni, bali kwanza niliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa, kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao. Umesikia hiyo? Kwa hiyo watu wengi wanatubu nusu nusu, toba nusu nusu. Kule kukiri tu, Bwana Yesu nisamehe na kadhalika na kadhalika, mgongo ulikuwa unauma sasa hili, hiyo ni toba nusu nusu. Toba inatakiwa baada ya kutubu kumwelekea Mungu. Neno kumwelekea Mungu ni kubwa sana hilo. Maana yake ni kubadili mfumo mzima wa maisha uliokuwa ukiyaishi ya kipagani, ya kishetani, ya kidhambi, uanze kuishi maisha ya utaua, ya uchaji Mungu, ndio kumwelekea Mungu. Alafu uyatende matendo yanayoambatana na kutubu kwako. Hicho ni kikwazo kikubwa sana. Cha pili ni kurudi katika dhambi. Mtu anaweza kuwa ametubu kweli, kapata badiliko, kajazwa Roho Mtakatifu, lakini huko mbele ya safari changamoto zikitokea anarudi dhambini. Na Yesu alimwambia yule aliyemponya, akamwambia katika Yohana 5:14, baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Unaona, turudi pale pale. Yesu mwenyewe anamwambia yule aliyemponya kwamba umekuwa mzima, angalia, usitende dhambi tena, lisije likakupata lililo baya zaidi. Kwa nini nasema lililo baya zaidi? Yesu alifafanua katika Mathayo 12:43 mpaka 45. Pepo mchafu amtokapo mtu, sikiliza sasa kisa, kupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona tupu, aiona tupu, imefagiwa na kupambwa. Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Unasikia hiyo? Maana yake pepo anatoka, alafu anazurura, alafu anasema nitarudi nyumbani kwangu. Yaani kuna watu ambao miili yao ilikuwa ni nyumba ya pepo. Pepo wamefukuzwa kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Lakini wahusika hawakuchukua mchakato wa kuhakikisha wanaziba pale pepo alipokuwa anakaa ndani ya nafsi. Ndio maana neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Lisipokaa kwa wingi neno la Kristo, pepo atarudi. Na akirudi atakupa tabu, anakuja na kikosi kingine. Kwa hiyo tunaposema jamani tubuni, si swala la kuja hapa mbele mara moja na kuombewa na kurudi ulikokuwa unaishi. Actually ukija hapa kutubu, ujue ni kama umeingia clinic ambapo unatakiwa ufanyiwe detoxification, yani utolewe sumu iliyokuwa imejaa ndani ya nafsi. Na huo ni mchakato. Na tukikwambia ubaki hapa uchukue mafunzo, tuna madarasa hapa ya Jumapili saa 4 kasorobo mpaka saa 5 kasorobo, darasa la wanafunzi la kufunguliwa ili kujaza ule utupu. Usipojaza ule utupu, pepo watarudi. Naomba wasirudi. Hali yako ya kwanza itakuwa mbaya kuliko hali yako ya mwisho itakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Nadhani sio wewe, ni wale jamaa. Asante sana.